Ambapo mvutano katika mpaka unaozozaniwa wa Israeli na Lebanon unazidi kuongezeka na kuzusha wasiwasi wa mzozo mpana wa kikanda. Hivi karibuni kumeshuhudiwa makabiliano makali baina ya kundi la Hezbollah la nchini Lebanon na jeshi la Israeli. Mwandishi wa DW Munir Gaed anatazama kile kinachoendelea katika mzozo huo na katika ripoti inayosomwa na Sylvia Mwehozi.
Kumekuwa na majibizano ya ufyatulianaji risasi baina ya Israel na wanamgambo wa kundi la Hezbollah nchini Lebanon katika siku za hivi karibuni. Makabiliano hayo yalianza muda mfupi baada ya kundi la wanamgambo la Hamas, ambalo limeorodheshwa kuwa shirika la kigaidi na Marekani na Umoja wa Ulaya, kufanya shambulio kubwa dhidi ya Israel mnamo Oktoba 7. Siku iliyofuatia, vyanzo nchini Lebanon viliripoti mashambulizi ya Israel yaliyoelekezwa kusini mwa nchi hiyo, huku maganda ya risasi yakianguka kwenye kijiji cha Kiam. Kundi la Hezbollah la nchini Lebanon, ambalo linaungwa mkono na Iran, tangu wakati huo limedai kuhusika na mashambulizi kadhaa ya maroket kaskazini mwa Israel, huku jeshi la Israel IDF nalo likijibu mapigo kwa kuyalenga maeneo zaidi upande wa kusini wa Lebanon na kuwaua wanamgambo kadhaa wa Hezbollah. Makabiliano hayo ya hivi karibuni ndiyo makubwa tangu vita vya Lebanoni vya mwaka 2006 ambavyo vilisababisha wanamgambo 250 wa Hezbollah na Walebanoni zaidi ya 1,000 kuuawa sambamba na askari 160 wa Israel. Kundi la Hezbollah, ambalo linajiendesha kama chama cha kisiasa likiwa na viti zaidi ya 60 katika bunge la Lebanon, pia limekuwa na tawi la wapiganaji ambalo linamiliki idadi kubwa ya maroketi pamoja na maelfu ya wapiganaji walio na uzoefu. Nchi kadhaa zikiwemo Marekani na Ujerumani zinalitambua kundi hilo kuwa la kigaidi. Kikosi cha muda cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, UNIFIL, kilisema katika taarifa yake mnamo Oktoba 15 kwamba wameshuhudia majibizano makali ya risasi baina ya Lebanoni na Israel, haswa baada ya makao yake makuu kwenye mji wa Naqoura kushambuliwa vikali. Mapema siku hiyo hiyo, kundi la Hezbollah lilidai kuhusika na shambulio la kombora dhidi ya Israel na kumuua mwanaume mmoja katika mji wa mpakani wa Shtula. Kundi hilo lilisema kwamba shambulio hilo lilikuwa ni ulipaji kisasi wa shambulizi la Israel ambalo lilipiga kundi la waandishi wa habari karibu na kijiji cha Alma al-Shab. Eneo la mpaka baina ya Lebanoni na Israel bado limesalia kuwa tete na lenye kuzozaniwa, huku makabiliano ya mara kwa mara yakizuka. Hata hivyo, hakuna mpaka rasmi baina ya nchi hizo mbili na badala yake kumekuwepo na mstari unaotambua mipaka unaoitwa mstari wa bluu ambao una alama ya mapipa ya samawati. Mpaka huo ulianzishwa na Umoja wa Mataifa katika miaka ya 2000 ili kuthibitisha kuondoka kwa vikosi vya Israel katika maeneo yanayokaliwa kusini mwa Lebanon.